Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sema kwamba unajua bwana boy tunaongea kila siku. No, hapana. Utakuwa unadanganya. Kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku jamani, show zake za stadium zile, na mimi ningeenda nikasema sold out watu 30,000. Mngepost watu media kwamba show ya Konde ni balaa UK, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa, na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi nicheki, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukikutana tutasalimiana, kukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo, zisipotoka pia umeona, so
Maswali mawili ya mwisho. Last time Alikiba alipokuwa live kuna mtu alimuuliza anaweza kufanya collab na wewe na akasema inawezekana, mnaweza mkafanya collab. Hakuna mmoja kati yenu ambaye amewahi kuzungumza kwamba inawezekana?
I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka officially in public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania. Mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public, but nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana, kwa sababu sasa kisa nini? Nini tusifanye? Mimi when it's come to music, kila kitu naikaga pembeni. Nadhani nauheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa HARMONIZE, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na ALIKIBA, why not? Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na HARMONIZE, you say it, why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipogo yupo, kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa hapa. Yeah, ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa ALIKIBA unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss wa mi pesa sina, nini umenipenda? Mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza inakuwa ni zile bana, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So love it, nikaona okay, it's a nice idea, nikafanya. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa HARMONIZE. Kwa hiyo sioni sababu ya kuto kufanya wimbo na mtu yoyote. Na au haya maneno, sikia hivi watasema hivi, watasema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu watu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gangs for everybody, Konde Boys for everybody.
HARMONIZE, la mwisho kabisa, sasa hivi umekuwa unazidi kuitetea nafasi yako ya CEO, kwa maana ya unazidi kuongeza investment, kama unavyosema vingine vinakuja kwa sasa hivi kimya kimya, lakini wengi sana wanatamani kufanya biashara na watu ambao wana wake zao, kwa maana wanajua kwenye mafanikio ya kila mtu, mtu wake wa pembeni ana mchango mkubwa.
Kwenye mafanikio ya kila mwanaume nyuma kuna mwanamke shupavu kabisa.
Kila mwanaume, yani hata mwanamke mume wake ana mchango sana.
Kwenye mafanikio ya kila mwanamke sijui kuna mwanaume nyuma ya kweli kabisa,
Sasa kwa shetani umekuja umeamua, lakini naona slow slow ukasema leo na nini na nini, sasa watu tunatamani vitu official hapo, amekwepa kwa.
kweli kabisa, kweli kabisa. Swali lako ni very important, na mimi I'ma be honest. Unajua sisi ni vijana. Unapokuwa kijana ndo wakati mgumu sana ku make decisions. Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of options, si ndio? Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke. Lakini kama ulivyosema kwamba mimi ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha assure ni kwamba okay, yupo kwenye mahusiano amesettle. Ni kitu kizuri, lakini pia hata baadhi ya vyeo vya serikali huwezi kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. As mimi kwa miaka nilionayo naona kwamba ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutua leo. Unajua nikiongea hivi anko atacheka hapa. Lakini tushavuka kuwa wapenzi out of excitement, tushavuka kuwa wapenzi tukawa washikaji, business partners, na kama moja ama nyingine tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo mniombee tu, lakini pia yeye pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo vingi, kuna husdas pia, lakini pia nimegundua ukisema sema sana pia umeona, kwa hiyo bora Unyamaze tuone kwamba bwana join hapa. I love her so much. She makes me so happy and I'm cool. I'm okay. Mimi ni kijana but I love her so much. I swear that.
Malizie, karibu.
Harmonize, umekuwa na ukaribu mzuri sana na Marioo. Mnafanya kazi pamoja. Inakuja swala la kifamilia, naona kama umekuwa nyuma kidogo, vile ambavyo pia Marioo anashindwa kuinvite labda kwenye umeona pia discuss alikuwa anamjulisha watu pia pia ukimpongeza kuhusiana na issue ya mtoto wa Safari, au tunaweka mipaka kidogo.
Speaking of family bwana, familia ni kitu very important. Ni kitu ambacho kabla hujatia neno lolote lazima uangalie mara kumi kumi au ufikirie kwamba je, hichi kitu tunachoweza kukisema kitatengeneza nini kwenye familia, especially familia ambayo ishajiengage mpaka ikawa na kuna mtoto ndani yake. So it means kwamba ni familia ambayo imemix blood. Kiukweli mimi binafsi nisingependa kuzungumza chochote bila kujua kwamba okay, nitakayezungumza atakipokeaje, as family watapokeaje. Inawezekana ukawa tu na moyo mzuri tu wa kusema bwana, this is inspirational, tunakuwa labda bwana kuna mtoto kapongeza, alafu mtu akaitafsiri vibaya. Actually ni kwa vile tu nimesema kwamba leo nitajibu kila kitu, lakini ingekuwa ni siku zingine nikisingeweza hata kugusia kuzungumza, kwa sababu mimi naogopa sana mambo ya kifamilia, kwa sababu hata dini zetu zinatuhimiza hivyo, lazima uheshimu familia ya mtu. Speaking of Omari still ni mdogo wangu, still he's my friend, tunawasiliana, tunakutana kwenye kazi. Mimi nadhani hiyo inatosha, kwa sababu personally family ni kitu ambacho hutaki kujiinvolve kabisa.
Personal ulimpongeza.
Yeah, he's my friend, he's my brother, why not?
Okay, sawa. Harmonize, hongera sana. Mimi na swali moja.
Ndio.
Miezi kidogo ya nyuma hapa Simba alikuwa na show pale Posta Kijitonyama kile viwanja, na alikuwa anazungumza na mashabiki wake, akazungumza miaka yake 15 kwenye muziki, akaongea vingi, lakini pia akajivunia kuwapa support Harmonize, Rayvanny, Zuchu na wasanii wengi. So baada ya muda kidogo ukapost kwenye Insta story yako na ukaandika, ukanukuu kile ambacho alikisema Diamond kwamba nilimtoa ndio kweli, asante, ila inachosha, nakaribia kujuta. Sababu akanukuu hapa anasema amekusaidia, umechoka kuona kila siku anazungumza hivyo mpaka unakaribia kujuta kile ambacho unakisema ni kweli.
Of course nisingesema, ungekosa swali sasa. Ungekosa swali, that's the meaning of entertainment. So lazima vitu viwepo, vizungumze, tucheke na maisha yaendelee. I love him so much, man. I have no any bad blood with him. Kama nilivyokuambia, it's entertainment, lazima tucheke, tupige story na maisha mengine yaendelee. Kuripoti ripoti bana, leo sio ajali. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza hizi treni za SGR ziwe nyingi kupunguza punguza maajali ili waandishi wanaripoti vitu vya burudani kama hivi tu. Tunacheka, sio bana Morogoro hapo mtu kavunjika mguu. Treni zinaweza kufanya kazi sasa, mabasi yatapungua baba. Nitakuwa na mabasi ambayo ukipanda wewe mwenyewe umeamua kwa bwana nataka niende zangu mziki njiani nifike zangu Dar es Salaam. Lakini SGR lisali moja tu kwa Morogoro. Waandishi tutakuwa mnaripoti habari kama hizi. Kwa lazima tuzungumze ili ziweze kuripotiwa. Au unadanganya jamani?
Sawa sawa.
Hey.
Kabisa, sawa. Toa bongo hapo.
Amo, naona kila mmoja ameanza kwa kusifia. Mimi naomba nianze kutupia lawama kwa niaba ya wasanii wenzako, kwa sababu wewe ni shujaa, mpaka unaambiwa kila mtu anakupa pongezi, maana ni shujaa.
Oho.
Kwa ushujaa wako naomba ujibu hili swali kwa sababu nimekuwa nikiona ngoma zikitrend, lakini baadaye zile living impact hatuzioni. Kwa mfano, nakumbuka Mavokali aliachia ngoma ya Maboto ikaenda sana, lakini ile impact ambayo mpaka sasa hivi sisi kama wanaburudani tukisema hatutaki kuiangalia, hatuioni. Simba Gang ilienda sana, kila mmoja akaiona kabisa hiyo hapa, lakini hatujaona ile impact kubwa kwamba Harmonize sasa hivi ametoa ngoma na K kuwakilisha kimataifa au amefeli. Kwamba Savaa ndio hii hapo iko on trending, tunaona tu watu wanacheza nginja nginja, lakini hatujaona pia kile ambacho kwamba tumekitegemea. Wasanii wa mnafeli wapi wa Tanzania, kwa maana ya kwamba baada ya kutrend sasa muupeleke wapi muziki zaidi na zaidi, mnafeli wapi? Na wewe kama shujaa wao umejipanga vipi kulitatua hili kwamba ngoma inapotrend ilete living impact, kwa maana ya kwamba tutoke ile hatua ya kutrend tu kucheza cheza watu mtaani mara saa 8 twende zaidi?
Swali lako ni nzuri sana mzee wa Bongo hapo. Na kama ulivyonitupia lawama msanii, na mimi pia natupa lawama kwako wewe mwandishi wa habari. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, unajua swala la msanii au muziki kufika mbali sio swala la mwanamuziki peke yake.
Sio swala la mwanamuziki pekee yake, ni swala la tasnia nzima kwa ujumla. Kuanzia serikali na support vipi, misingi imewekwaje, ulinzi na usalama wa kazi ya sanaa upoje. BASATA hapo wanaingia kazi yenyewe ya sanaa, lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mnapeleka hizi taarifa zifike mbali. Ripoti bwana, Single Again imefanya hivi, si Disconnect imefanya hivi, si Como Sava si imefanya hivi. That's how it's supposed to be. Lakini ukifika hapo utakuwa wewe umemaliza. Mashabiki wamepata sasa, wanajua kabisa hii ngoma hii ni hatari. Lakini sasa ili unapomapproach msanii uweze kufanya naye remix, ataangalia numbers, akishamaliza kuangalia namba ataona wimbo ni mzuri, anaupenda, unafanya kazi, atakuja kuangalia profile yako pale umeshinda tuzo kadhaa nini, lakini pia ataangalia daily show zako za kila siku. Anaingia promoter hapo sasa. Tanzania tunahitaji kuwa na promoter ambaye anaweza kuhire kwamba okay, wimbo wa HARMONIZE ni mzuri, mimi nafahamiana na Watanzania wengi, I have Tanzania audience au I have East African audience. Kunachoweza kukifanya ni kuhire ukumbi kama huo, let's say O2 Arena, aje hapa nimuite HARMONIZE aje hapa kufanya show, proper security, proper production, band ilipie cost zote, watu waje wafanye show. Lakini siishie tu pale, nataka nifanye na HARMONIZE European tour, sio, umenielewa? Tanzania hatuna hapo. Umeona wenzetu West Africa ambao tunaona wapo wengi sana, kina Smade ambao wanaandaa Afro Nation na manini wanao, sisi bado Tanzania hatuna au East Africa na hatuna. Kwa hiyo swala impact ambayo unataka kuiona haitengenezwi na msanii peke yake, inatengenezwa na tasnia nzima kwa ujumla. Tasnia zinakuwa, naamini kabisa Bongo wakati mnafungua juzi, inawezekana subscribers ambazo mnao sasa hivi watu wanaofuatilia na wakati mnafungua ni tofauti. Kwa huko ndo kukua kwenyewe, so we move together, sio wakati wa kujilaumu au sio wakati wa kusema kwa nini wenzetu wanaweza sisi hatuwezi. We believe in our culture, we so talented. Zamani ilikuwa ukimwona Rihanna anazungumzia muziki wa Afrika, anazungumzia tu Nigeria, atasema let's say Wizkid, si hivi na hivi. Sasa hivi wanajua mpaka twala twa wanazijua. Wanazungumzia wa South. Kwa hiyo it's time watafika huko. Nimeona clip juzi ya Rihanna anaelezea, oh, my favorite songs, anataja nyimbo kama tatu zote za South Africa. So we get.